Hii ndio Ingia Toka Meza Moja 1 to 1. Tunazifungua zote zilizofungwa na kuziweka hadharani. Karibu kwenye usahili kamili. Uncle Jimmy na Sam Sasali, meza moja. No comment.
Tumerejea hapa kwa ajili ya kuweza kuhitimisha Chomoza ya Clouds TV. Tuna dakika chache hapa. Ila Sam bwana, nimewaza vitu vingi sana. Kwa ina maana kumbe yale mambo yangu yote nimefanya ujanani, yale ya sirini, kwa ndo ukamilisho wa kwangu hivi nilivyo.
Yes, yani wewe si yale mazuri tu unayoyafanya. Mimi nilijifunza kuhusu hizo maisha ni kurasa baada ya kulikutana dogo mmoja. Siku moja natoka hapa Clouds, katoka pale nje. Kakutana dogo mmoja akaniambia, bro, mimi ningepata bahati kuwa maisha nililelewa mazuri kaya ya kwako, ningekuwa mbali sana. Lakini mimi natamani kufika ulipofika. Nikamwambia, ah bwana kaka, mimi ni mjumuisho tu vitu vingi sana. Unavyoniona hapo nimefika. Siwezi kukwambia nilifanya hiki na hiki na hiki ndio nikafika hapa. Yaani siwezi kukwambia tu bwana, ukiniuliza bwana Clouds ilifikaje, siwezi kukwambia nilifanya hiki na hiki ndio nikafika hapa. Ni mjumuisho. Kwa hiyo kuna unavyoona leo hivi Samu huyu hapa, huyu ni Samu wa maana sana huyu. Kuna Samu mmoja utakao kukutana naye ambaye ukiweka kama ilikuwa ni simu dakika chache haipo.
Dakika chache haipo.
Na kupitia hayo nilijifunza. Na kuna vimeo vingine ambavyo vimeo vile unajua Jimmy tu ndo alikuwa anajua. Alafu kuna vimeo vingine hadi Jimmy havijui. Unaelewa? Ule mjumuisho wote ule. Kuna mahali unakaa unafika unalia, unajuta.
Hapo ulipozungumza kwenye kulia hapo, mimi ni mwepesi sana wa kulia. Yaani mimi Sam, katika kitu ambacho najijuaga mimi mwepesi, mimi ni mwepesi wa kulia. Afu ku regret.
Basi una regret uliyofanya.
Kwa sababu nimeanza kukumbuka. Sam, unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Yaani kuna kitu nimekumbuka wakati daktari anaongea. Ndio maana nikamwambia daktari, kwa nini usiende? Unajua kwa nini nikwambie? Mimi niko napenda sana sambusa.
Sambusa hizi sambusa, si ndio?
Hizi sambusa hizi ambazo makinikia.
Wakinikia.
Makinikia. Napenda sana sambusa. Sometimes kulikuwa kuna mama mmoja anapika sambusa. Mimi nilikuwa ni mzuri sana wa kumpokea mama pochi. Lakini kila nilipokuwa nikimpokea mama pochi, 200, 300. 200 kipindi kile kumbuka ni ya noti. Sio hii 200 ya sasa hivi, ile 200 ya noti. Nimempiga sana mama. Kwa hiyo wakati anaongea hapa nimewaza vitu vingi sana. Sasa hivi ni moja kati ya mijumuisho ambayo nimeletwa kuwa hapa. Mingine Sam, kama unavyosema, huwezi kusema.
Kuna mambo mengine ambayo mimi niliwahi kuyafanya nikikumbukaga mimi nacheka.
Haiwezekani.
Na kuna
Mimi sasa havinipelekei kucheka. Mimi vinanipelekea kulia.
yaani mimi nacheka si kwa sababu ya kufurahia, kwa sababu najishangaa kwanza nilikuwa nawezaje kuvifanya. Ilikuwa kuna ile anointing ya kuvifanya vile vitu kama tu vile neema hivyo. Mimi nakumbuka nilivyokamatwaga, nilivyoenda kwa polisi Mbeya.
Wewe polisi Mbeya? Wewe uko polisi Mbeya? Mimi nilikamatwa kwa kosa la uongo, sitalisahau. Kwa kosa la uongo, kipindi hicho naigiza Splendid Theater. Nikawekwa kituo cha polisi pale Ilala. Siwezi kusahau. Siwezi kusahau hiyo kitu.
Sasa nakumbuka nilikuwa nimepewa hela na mzee nirudi Dar. Begi langu limesharudi Dar. Mimi bado niko Mbeya. Wakati huo watoto wa Bishop Mwenisongole, Ima Mwenisongole na Dani wanasoma Meta sekondari.
Ima.
Kwa hiyo tukakubaliana mimi niwasubirie hiyo wiki. Nikijifanya ninajua mwenyewe nitakapokuwa ninaishi. Ile hela kwangu ilikuwa nimetumia ya basi, nikajua naenda kwenye treni kama shilingi 2500 hivi. Hiyo wiki nikatumia hiyo hela. Kwa sehemu pekee nilikuwa naweza kulala jioni ilikuwa ni kwenye stendi ya basi pale Mbeya town.
Aya.
Usiku akawa nakamatwa wazurulaji na vibaka. Katika ile songo bingo tata mimi nikakamatwa.
Aya.
Sikuwa na maelezo ya kujitosha, sina kitambulisho, sina chochote.
Una chochote, una chochote.
Kwa hiyo nikaonekana kwenye kundi la vibaka.
Mzurulaji.
Kwa hiyo tukajumuishwa na vibaka wengine tukasoma kwa ndani.
Ndani.
Nakumbuka asubuhi walipokuwa wanatoka shift wanaingia wale wengine wanakabidhiana. Ya tumekamata 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Yes, yes.
Askari alikuwa anapokea lindo. Alipokuwa anapita majina akaona kuna mwamba anaitwa Samuel Sasali. Tukawa tunauliza kwa sababu kesho yake siku hiyo au kesho yake tunapelekwa na mahakamani.
Mahakamani.
Kwa hiyo akana wanapitia majina na watu wapelelezi. Jamaa akanifuata. Samuel Sasali. Kama niko hapa. Akaambia Wewe ni Sasali yupi? Ukishauliza tu hilo kosa ujue, ukiuliza tu hilo swali ujue umekosea.
Umekosea.
Yaani Sasali alikuwa anajulikana ni huyu Mshua ndio alikuwa anajulikana.
Mmoja. Eh, eh.
Nikamwambia mimi mtoto mchungaji Sasali. Mtoto mchungaji Sasali.
Mm. Mm.
Si wiki mbili tu zilizopita alikuwa anahubiri hapa. Akamwambia basi ndio huyo huyo.
Eh.
Imekuwaje amekuja humu ndani?
Mm.
Ah, wewe nilimpiga chenga moja ya mwili.
Eh? Hakuamini macho yake.
Askari hakuamini macho yake.
Hakuamini macho yake.
Hakuamini macho yake.
Eh.
Akatoka pale akaenda kuongea na mchungaji wa Jerusalem Temple TAG pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndo akaja kuniwekea dhamana nikatolewa.
Mm. Hapo mzee ana taarifa.
Mzee ajui hapo. Pastor pale akaniuliza, Samu imekuwaje?
Mhm.
Mimi kama mwanae na mzee alishanikabidhi kwake.
Eh. Eh.
Ilikuwaje umekwama na ukuja nyumbani hapa kulala?
Mm.
Hapa mimi na makarateka kaka.
Hey, hapo ni mengi nyuma yani, hutaki hata kuyasikia yani.
Nikamwambia mchungaji, kwa kweli tusiulizane mambo mengi sana.
Eh, eh.
Mimi nipatie tu nauli hapa leo tu ta. Nichukue treni nirudi zangu Dar, nimeshateseka sana.
Mm. Mm.
Nakumbuka pastor anipa shilingi 3,500.
Mm.
Treni 1,000, 2,500 wanafunzi.
Mm.
Buku lilikuwa linatosha kula.
Kula njiani.
Sasa kubwa pa rudi nyumbani.
Mm.
Akanipa hela.
Mm.
Nikamwambia ndo kata tiketi Iyunga.
Mm.
Mimi nikachukua gari nikaenda zangu Mbozi, sehemu inaitwa Vwawa.
Mhm. Mhm.
Kule nilikuwa nimeenda Mzee Sasali kwenye mkutano wa Injili.
Mhm.
Nikafika kwenye mkutano na pastor.
Mhm.
Nikamwambia pastor, na wiki mbili Mzee Sasali amenitelekeza shule.
Jesus. Seriously?
Hajanipa hela ya kurudia dai.
Ya kurudia da.
Kwa nimeona sio vizuri kuteseka.
Mm.
Kwa nimeona, kumbuka baada ya wiki mbili ndo nimeenda kuoga kwa mchungaji pale Jerusalem Temple Mbeya mjini.
Nije kwako. Ndio, ndio.
Ndo nikapewa nguo pale zingine.
Ndio.
Alafu baada ya pale ndo nikanyosha, baada ya kwenda Iyunga kukata tiketi, nikanyosha Vwawa.
Hiyo ukakata tiketi ukanyosha vwao.
Nilipofika Vwawa nikampiga sound pastor.
Pasta akakaa, akajaa.
Pastor akaniambia basi tukate tiketi upandie huku huku.
Akajaa. Ili urudi?
Nikamwambia pastor, chana hii swala.
Ah ah.
Kuna wenzangu wako mjini, inabidi nirudi Iyunga. Na Mbozi hadi Iyunga sio karibu.
Kipande.
Pastor akachekecha, akaambia utawahi tiketi nani treni ya jioni, nikamwambia utazidi kuchelewa ndo nitachelewa treni.
Mm. Mm.
Bora niende tu saa hizi.
Pasta kajisachi.
Pastor akajisacha akanipa hela. Nikazijumlisha.
Mm.
Nikarudi zangu Mbeya Town.
Ukaendelea tena no, no tena kuna ah, wewe ni mjumuisho.
Style. Noda. Kula starehe za kufa. Nikaingia kule, nikaingia nini na nini, najua mambo yetu ya ujana mwingi.
Wewe ni mjumuisho. Ehe. Ay, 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 mambo yetu mwingi.
Mzigo ukakata kama mwana mpotevu.
Ehe.
Washikaji ndio Ijumaa hiyo Alhamisi.
Ehe.
Kesho ndo tunaondoka. Sina hata shilingi 10.
Si.
Nikatoka pale ile Iyunga ile wanafunzi wa Meta wako wapi?
Eh.
Nikajichomeka. Na tiketi zao ameshika mtu tiketi ya mkononi tu ameshika.
Eh, eh.
Mimi sina. Kaungaunga mwana, kaungaunga mwana, kaungaunga mwana, mpaka ndani kwenye treni.
Cha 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 cha. T. Hapo si
Nimekwepa matiti.
T T, nataka kwambia T T.
Sio kitu chepesi.
Sio nataka kuuliza matiti.
Sio
Matiti uliwakwepaje? Sio kitu chepesi.
kitu chepesi. Lakini kuna anointing moja ya hatari.
Ah, anointing wapo usivuruge wewe. Anointing kuna mambo hayo.
Mlimba bado kidogo
Ukamatwe.
nikamatwa na kuachwa na treni.
I see.
Nikadandia
Treni tena.
treni tena. Katoka nao wale walikuwa wanapanda mwishoni mwishoni pale, nikajichanganya, nikamwambia mwanafunzi tiketi yangu nimeacha kule, tia akaniambia twende.
Eh. Twende.
Kufika tia kukutana na mtu mwingine hapa njiani hapa.
Eh, eh.
Akawa anabadilishana naye, mimi nikaingia, nikanyosha.
Eh. Nyosha. Uko vuka madaraja yale. Choko choko choko.
Yaani kwenda mpaka daraja la pili kule nini na nini, narudi huku.
La pili kule.
Sasa kuna mwana tutafahamiana.
Eh.
Ndio ile ndio alikuja kunisave.
Eh.
Yeye alienda kulewa kule Perfect na tiketi yake.
Eh. Eh. Eh.
Alafu kule room yake ilikuwa second class.
Mm.
Room yake kulikuwa na washikaji, nikamwomba nikalale. Siku hiyo bwana aliwazuia TT mpaka ninafika Dar asubuhi. Ninafika Dar, tunatoka pale Tazara, pale wanakagua tena tiketi na tuna mizigo nini, wanaonyesha mstari.
Eh. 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 Eh.
Nilivyoangalia hivi ilikuwa inawezekana.
Goli hili hapa. Goli hili hapa.
Nikarudi nyuma kule Mchicha kule.
Eh.
Nyanyua senyenge, toka.
Ukapenya.
Hey, sina nauli ya kurudia nyumbani kwa sina hela hata shilingi. Nikatembea kutoka Tazara mpaka Magomeni nyumbani.
Hivi Samu ni wewe?
Nimefika home pale, ndio mimi sasa nakupa hapa.
Samu ni wewe?
Nafika ile home pale, asubuhi nafanyaje? Nikaingia, nikafika home nikaruka ukuta. Nikatoka kwenye ukuta, ile tu kwenye ukuta TT.
Eh.
Mama anafagia uwanja huyo hapa. Akaniangalia. Akamwambia mwanangu, nimekuomba kwa machozi kwa Mungu.
Mwanangu wewe ndo wa kwanza.
Kia Mungu walai.
Mwanangu una mapepo gani? Kaambia mama achana na mimi.
Ana
Nikaingia ndani room. Kufika room yuko mdogo wangu yule Matthew na Joe. Wananiangalia hivi.
Kia Mungu Sam.
Hawana historia, niko wapi? Begi lilikuja wiki nzima.
Niko
Mimi wiki mbili sijulikani nilipo. Wananiangalia hivi.
We kimya.
Kimya. Hapo nataka zangu kulala nini? Mshua akasikia nimekuja. Akaja room kule. Akaniambia hii ndo safari yako ya kwanza na ya mwisho kwenda Mbeya.
Haiwezekani.
Nikamwambia mzee, hautaamini. Utajijua hujui. Mzee akaniambia mimi si nalipa ada. Hauendi tena Mbeya.
Full stop.
Baada ya kutoka ile Mbeya, ndio maana mimi sekondari, shule form 1 mpaka form 4 nimesoma shule 5 sijui 6 peke yake.
Kwa hiyo ndio maana unasema Samu, mtu akitengenezewa kitabu hivi au ukimtengenezea kitabu mwanao okay, unamwambia tu yani ruka pale Mbeya pale zile wiki mbili zile.
Kuna yale niliyofanya zile pale Mbeya zile wiki mbili zile. Sasa ingekuwa na kesi kubwa sana ni serikali ya awamu ya 5.
Mimi nina kesi. Mimi nina jambo ambalo siwezi kulisema hewani. Najua unalijua lile.
Najua wajua.
Lile najua. Lile najua wajua. Lile Sam siwezi kulisema hewani. Hivi lile unaweza kulisema hewani lile?
Mungu ni mwaminifu sana.
Mimi mama yangu, mimi najua sasa hivi mama yangu Elizabeth Marua atafikishwa salamu. Sam, kuna siku nitasema. Ila sio umu. Kuna siku nitasema. Ai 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 ai. Sam, mimi nilikuwa fundi. Najua. Watu malize Jose.
Ashukuriwe sana Yesu aliyefanya majumuisho haya kuwa ya kufaa siku ya leo na kusikilizwa na kutazamwa.
We. I say. Haki ya Mungu.
Na unajua Jimmy, mimi huwa naamini sana katika kesho ya mtu. Siamini sana katika mimi ndio mtu kwenye alisema na yule alikuwaga sijui muuni, alikuwaga malaya, si na nini na nini na nini. Huwa naangalia tu mara mbili mara tatu. Nasema ni vile sisi wengine uhuni wetu haujawahi kuwa hadharani.
Haujawahi kuwa hadharani.
Lakini sisi bwana tulikuwa ni wahuni.
Vibaya. Tena mimi najijua.
Kuna mwanangu mwana mmoja ananiambia tulikuwa tunapiga story mahali kwa sababu hivi ikatokea yani mademu aliambia akamwambia tuma mjeshi.
Hivi tumamjeshi.
Alikuwa ananiambia bwana siku ikatokea Mungu anasema kila mtu mademu aliyotembea nao
Waweke hadharani.
wapakiwe kwenye usafiri yani. Mwana mmoja akasema mimi bwana bora tu mimi mbele yeye nyuma. Kuna mwana akasema Yutong mbili zinapakia mwamba niko peke yangu.
Zinapakiwa hivi. Mzigo mambo kwa peke yako.
Lakini sasa jamani mtumishi mkubwa tu wa Mungu.
Unamkumbuka rafiki yako Mikidadi Maud? Mzee Mikidadi?
Mzee Mikidadi.
Mzee Mikidadi? Mtoto wake wa kwanza Abduli Mikidadi. Abduli Mikidadi. Siwezi kusahau. Mimi nakwambia Mungu kanipisha. Abduli ni mnywaji. Unajua mnywaji? Mtoto wake Abduli, sijui kama sasa hivi anakunywa lakini ni mnywaji. Yaani ile hot pot farm tulikuwa ni wanywaji. Huu si unamuita Soggy Doggy? Ndio maisha yangu, ndio maishi nao. Yaani ndio kijiweni kwetu Uswahilini. Abduli kuna siku moja tumetoka klabu Sam. Amechukua Mark II ya babake ile mpya ndio imetoka kipindi zile Mark II zimetoka zile. Hivi kwa Mark II. Alitaka kutuingiza kwenye kaoshi. Ile kaoshi pale kipao pale, Oilcom. Yaani kashalewa. Akatupi tuko na Amadi Mgogo, akaliingiza pale kwenye kaoshi. Yaani libaki kidogo tairi lidumbukie liingie kwenye kaoshi. Sisi tulikuwa tuko wapi?
Kuna mwanangu mmoja,
Bi mkubwa hajui, mama hajui wakati mimi niko wapi, hajui. Na nimerudi nyumbani, nimeingia ndani hajajua.
Kuna mwanangu mmoja mkubwa sana anaitwa Robert Mwamakamba. Mpaka leo haamini kama mimi ni mtu wa Mungu.
Mpaka leo.
Nilimpiga maandazi, nilimpiga tukio moja sekondari. Mpaka leo haamini kama mimi ni mtu.
Unajua sasa kuiba maandazi wewe. Wewe sekondari ushaiba maandazi.
Alifanywa visiting day. Babake alimtembelea mamake, wakampa mandazi, wakamletea na juice. Afu mwamba akachukua mandazi akatugaia mawili mawili. Nikamwambia unijui vizuri. Nilibetua ule mzinga. Mpaka leo ananiambia hivi, wewe sababu nikiona unampenda Mungu hivi, kuna dili umelistukia. Hauwezi kuwa umeokolewa hivi hivi.
Hadi kuna nini? Jose maliza bwana. Jumapili njema ndugu yetu muungwana. Yote haya tunazungumza ni majumuisho. Ni East, ni majumuisho ya vile kabisa, ila ni kwa msaada wa Mungu ndio maana tuko hapa.
Historia ni majumuisho ya vile vyote leo tulivyo. Utajijua hujui.
Utajijua. Asante Jose kwa kunikumbusha. Kama una maoni yoyote kuhusiana na Chomoza, sio Dr. Eli tu, Tuandikie hapo maoni yako, tutakuwa tunayachagiza mimi na Samo hapa. Na kusoma hata kama una jambo la kushare, ni historia yako, Mungu alipokutoa. Ndio sehemu nzuri Samo hapa. Unaweza tukaisoma ikawasaidia watu wengine.
Yes, kuna mwamba nilikuwa na chat naye asubuhi, anaambia anahitaji maombi, ana mtihani. Sio mtihani pepa, yani mama mkwe wake anatakiwa kupewa figo. Na amecheki yeye ndio figo yake inaweza kumfiti mama mkwe.
Mama mkwe
Lakini yeye na mke wake kidogo azivyo sasa hivi kidogo wana misuguano. Sasa nikitoa figo afu tukachana mke wangu, figo yangu si limeenda.
Bisimo. Tuandikie maoni yako. Hebu hata una tuandikie. Baada ya kusema hayo, Jumapili njema.
Good morning. Uwe na wiki ya baraka sana.
Asante.
Historia yako vile ulivyo ni majumuisho ya wewe leo ulivyo leo. Unaangalia TV kama mtu wa maana vile.
Hii ndio Ingia Toka Meza Moja 1 to 1. Tunazifungua zote zilizofungwa na kuziweka hadharani. Karibu kwenye usahili kamili. Anko Jimmy na Samsa Sali, meza moja. No comment.